Hali gani tena mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, na leo tuko maeneo hapa ya stendi kubwa, na tulikuwa tumewapitia machinga mbalimbali, tulikuwa tunauliza changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye kazi na vitu gani ambavyo hawataki kuviona. Na leo tumeweza kukutana na mama hapa hivi ambaye anajishughulisha na biashara za kuuza matunda. Na tuko naye hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vivian Mabadiliko.
Okay, mama, kama tunavyojua kwenye kazi zozote ile hakukosekani changamoto na faida. Sasa watazamaji wangependa kusikia ni changamoto gani ambayo unapitia katika hii biashara ya kuuza matunda.
Changamoto kubwa ni kwamba nasimamishwa na mteja.
Haya.
Nikisimamishwa na mteja pale njiani, siwezi kunyanyua mikono yangu kuuza bidhaa ikiwa kichwani. Lazima nitue chini, nimsikilize mteja wangu, nimhudumie. Lakini nitakapotua tu lile beseni kumhudumia mteja, yaani akitokea huyo mtu anaitwa mgambo, ni ananyanyua beseni anaondoka nalo. Sasa imekuwa ni changamoto ambayo kwa kweli wamachinga ambao hatujapata maeneo, wamachinga ambao tunazunguka barabarani, sio tu wa matunda, awe wa nguo, awe wa nini, imekuwa ni changamoto kiasi kwamba mpaka tunaona kero.
Okay, sasa
Kwa kweli tunaomba serikali kama imeamua kutusaidia wamachinga, kama imeamua kutenga maeneo rasmi kwa ajili ya wamachinga, tusitangetange kama hivi. Tunatangatanga kwa sababu wengi tumekosa maeneo, na maeneo ambayo tayari yameshawekwa kumeshajaa. Naenda wapi mwanamke ambaye familia nyumbani inanitegemea? Nimezoea mimi niuze nipate hela yangu, watoto wangu wakale, na sio tu akina mama, hata wanaume, akina kaka na wenyewe vijana walikuwa wameshajiajiri.
Dada, chomoa ndizi hapo utaonekana. Chomoa ndizi moja hapo.
Sasa hivi kijana yule amekosa eneo pale ndani, yale maeneo ambayo yametengwa na serikali, yule kijana ambaye aliacha wizi, aliacha kukaba, akasema ngoja nijiajiri, leo amekosa eneo, unategemea yule kijana ataenda wapi?
Shika.
Anarudi kule alikotoka.
Anarudi kwenye ujambazi.
Kwa hiyo tunaomba serikali, wale ambao watu wamekosa maeneo waangalie namna wanatusaidiaje, kwa sababu pamoja na kwamba tunajiongeza, tumekosa maeneo, nazunguka kuwapata wateja, bado mgambo wananiletea kashikashi, mgambo hawaniachi nikapumua, basi hata kushusha ile beseni, jamani, kweli ni kosa. Maana mimi ninachojua kosa langu mimi nikikaa barabarani kama hivi, nimekaa barabarani wakinikuta ni sawa, ni kosa, lakini niko nazunguka. Sasa nisiposimamishwa na mteja, nitauzia magari mimi, nitauzia barabara mimi, si lazima nimuuzie mteja. Sasa mteja kwa nini akinisimamisha nikitua namhudumia tu mteja sekunde naondoka, mgambo ananikamata na anabeba beseni langu. Mimi mwenyewe mtaji wangu pengine nimechukua mzigo malikauli au nimekopa ka 5,000 kwa jirani nikatafuta riziki ya watoto wangu. Mgambo anabeba beseni langu anaenda kumwaga nani bidhaa yangu, mimi nitaishije? Kwa hiyo ninachoshauri mimi, serikali waangalie namna ya kusaidia wale machinga ambao waliamua, hasa vijana pamoja na vijana wale ambao waliamua kutoka kwenye yale makundi mabaya wakaamua kujiajiri wao wenyewe, waangalie sasa wanawasaidiaje wale vijana wapate maeneo, waache wasije wakarudi kule tulikotoka. Hapo nyuma Arusha palikuwa pakaliki. Arusha ilikuwa ukipita ni vibaka ni vibaka ni, lakini kiukweli baada ya rais aliyepita, Mungu amlaze mahali pema peponi, aliposema kwamba kila mtu atoke aende akafanye kazi, vijana waliacha ukabaji, vijana waliacha yale makundi, vijana waliingia kujiajiri, mwenye kuuza matunda, mwenye kuuza nguo, mwenye kuuza soksi. Lakini kwa hali hii vijana wengi wamekosa maeneo, bado wako mtaani, mwisho wa siku wanashindwa, tunarudi tulikotoka.
Hata kuonekana hataki. Anaogopa hata kuonekana.
Kwa hiyo serikali iangalie namna ya kutusaidia wale watu ambao wamekosa maeneo, waangalie.
Unaogopa kamera? Umeona?
Serikali ina maeneo mengi na hakuna kinachoshindikana kwa serikali. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais kama anasikia, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maana ndo wako chini ya rais, si ndio? Waangalie namna wanawasaidiaje wale watu ambao tumekosa maeneo ya kukaa, nikafanya kazi nikaacha kubuguziwa na hawa mgambo.
Na mgambo anaondoka saa 3.
Mgambo anafanya kazi mpaka saa 4 ya usiku.
Umeona?
Mgambo anafanya kazi mpaka saa 5 ya usiku kweli. Mimi sasa nitaishije? Na sina eneo useme labda nikakae. Umenielewa? Sina eneo. Kwa hiyo hebu naomba serikali ituangalie kina mama, vijana, kina baba ambao tumekosa yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya machinga, tumekosa nafasi. Ni kweli hatuwezi kujaa labda wote, lakini je, wale ambao tayari tumekosa na tulikuwa tumeshazoea kuingiza riziki, Basi waone namna wanatusaidiaje, kwa sababu hawataki kutuona mtaani, hawataki kutuona tunazunguka. Waangalie wanatusaidiaje, wote tupate maeneo, tukae tufanye biashara, vijana wafanye biashara, wajiingizie riziki zao, na kina mama na kina baba wote kwa pamoja, kuliko adha tunayoipata. Sijapata eneo, nimejiongeza, nitafute riziki ya watoto wangu, nimpate mteja mahali alipo, bado nikikutana na wale watu tena wanaitwa mgambo, na nyang'anywa leseni, linaenda linapelekwa sijui ndo jiji huko, wanaenda wanamwaga bidhaa. Unategemea mwanamke kwa siku zijazo tutakuwa ni watu wa aina, yani Tanzania itakuwa na jamii ya aina gani? Itakuwa na vijana wa aina gani? Tutarudi kule tulikotoka kwenye ukabaji. Kijana amekosa, hana pa kupata riziki, atashinda ameona dada watu amebeba pochi, ataacha kubeba? Atabeba kwa sababu hana mahali pa kwenda kukaa. Kwa hiyo tunaomba serikali ya awamu ya sita iliangalie kwa jicho la pili kwamba kuna watu ambao ni kweli wametoa maeneo, lakini kuna watu ambao wamekosa maeneo na hatuna pa kwenda, hatuna pa kusemea. Tunashukuru kama hivi waandishi wa habari mkitukumbuka kama hivi ndio tunasemea, wakitusikia basi watusaidie. Tunaipenda sana serikali yetu na tunaunga mkono, hatutamani kuvunja sheria, lakini kwa sababu ya maisha yalivyo magumu sasa hivi, mama nikikaa nyumbani nikisema nasubiri tu baba alete, baba alete, haya huyo baba mwenyewe pengine naye ndo alikuwa huko huko nilipo mimi, wote tumeondolewa, wote tumekosa maeneo, watoto wetu watasoma? Hawatasoma. Pamoja na